Kocha Zuberi Mkalaboko, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa.
Vizuri kabisa.
Niko safi.
Bwana, kamati ya uchaguzi wa TFF imepitisha jina la Wallace Karia kuwa mgombea yeye peke yake. Hii imekaa vipi?
Uteuzi wa Wallace Karia ni kumwagia manukato shimo la choo vile vile, kwa sababu kanuni zinamruhusu, haki inakinza kanuni zilivyo. Tumesema muda mrefu utaratibu wa namna ya kupata viongozi wa soka duniani kote huwa unasababisha baadaye wakapata mashtaka makubwa ya ubadhirifu, kwa sababu haujengi maadili, unajenga upendeleo. Haujengi uwajibikaji, unajenga ubinafsi. Haujengi uwazi, unatengeneza urasimu. Young Africans walikuwa wametoa malalamiko dhidi ya TFF. Mawakili wale walitoa malalamiko ya TFF kwa BMT juu ya dhana nzima ya ukomo wa mhula wa kiongozi madarakani kwenda kinyume na taratibu za sera ya nchi. Sasa ukirudi kwenye uchaguzi, vigezo vinavyotumika kikanuni vipo kulinda viongozi ambao wako madarakani. Maana yake hawawezi kutoka na haiwezi kuwa. Ni mtu pekee tu ambaye alidhani kwamba Rais Karia angepata mshindani, sawa sana kusubiri meli ya airport kwa mazingira ya uchaguzi na taratibu zilivyo. Lakini ukirudi ndani, yako maeneo ambayo tumekuwa tukisema mara nyingi, yako maeneo ambayo yanatutilia mashaka makubwa, yako maeneo ambayo tunataka tuyapotoshe. Kuwa na kanuni mbovu, kuwa na taratibu mbovu ambazo mmezihalalisha, sio haramu vile vile kuzipinga zikaimarishwa. Bahati mbaya nimemsikia msemaji wa kamati ya uchaguzi ambaye pia mwenyekiti Bwana Kibamba, namna alivyokuwa anazungumza, nina hofu na utashi wake wa kimaadili. Kaidhalilisha BMT, kadhalilisha mawakili wenzake, kadhalilisha kamati yake, kwamba ilikuwa sio kamati inayotenda haki, ilikuwa kamati ambayo imeshikilia haki ya mtu, sio inatenda haki kwa kila mtu. Kubeza watu wanaoleta malalamiko kwenye kamati, kubeza watu ambao mliwaita hawakuja, na wakati kanuni ziko wazi zinasema kama hakuja nini mnafanya, kuwaona kama ni watu ambao wako sawa sawa, ile ni dharau ya mamlaka, lakini ni kiburi cha utawala na utashi ambao unatokana na dhana nzima ya mpira wetu kuongozwa kwa kuwapa watu fulani umalaika. Na ndio maana watu wengine hawawezi kuzungumza kwa kina tukachambua TFF dhana yake nzima ya maendeleo na haya tunaosifia. Kwa nini hataki kufungua mlango wa kuweza kuyapima kwa uwazi? Ni kwa sababu mamlaka hii inafanya kazi katika mtindo ambao ni chongo, anayewaaminisha watu wanatazama macho yote. Kwa nini? Kwa sababu moja, Yanga walikuwa wana madai dhidi ya TFF. Kanuni za TFF zinataka mtu anayedai hata kama ni taasisi atokeze yeye. Tafsiri yake unajua ni kwamba hata namna ya kupeleka madai nako wameweka mbinyo. Kwa hivyo ni ngumu wao kuwalalamikia, ni ngumu wao kuwadai, ni ngumu wao kuwatuhumu. Tafsiri yake wao wamejiwekea utashi wao wa kufanya mambo wanavyotaka. Hilo la kwanza. Lakini pili, dhana nzima ya maslahi ya mpira wetu, dhana nzima ya maslahi ya haki kwenye mpira, kwa namna ya kanuni za TFF zilivyo, viongozi wa TFF ni wale ambao wamewekwa na kanuni zao, sio wale ambao wanaweza kukidhi vigezo kanuni zikawakataa, kwa sababu kanuni hizi zimechagua watu wa kuishi nao. Utaratibu ambao umewekwa na TFF umechagua watu wa kuishi nao. Bahati mbaya tunajificha kwenye kivuli kwamba mpira una taratibu zake. Taratibu za mpira kwa maeneo mengine yote zinatakiwa ziendane na matakwa ya sera na sheria za nchi. Kenya hapo juzi, siku si nyingi, serikali kupitia baraza lao la michezo walisimamisha uchaguzi wa chama cha soka nchini Kenya ambao ulikuwa unakinzana na taratibu zao. FIFA haifanyi kazi na mtu. FIFA inafanya kazi na shirikisho ambalo linakubalika kisheria kwenye taifa lake. TFF wako mahala, wako kwenye kichaka cha miba ya mchongoma, namna ambavyo kanuni zinakinzana na sera za nchi na taratibu. Wako watu watasema sera sio sheria, lakini sheria zinatunga kutokana na sera. Sasa wakati mwingine kama una sheria ambayo haiendani na sera, tafsiri yake wakati mwingine ni kwamba inaweza kuwa na utashi mwingine wenye dhamira mbaya. Ni nani hapa leo anatamani asipate haki yake ya kuuguzwa akiwa anaumwa? Ni nani hapa leo anataka haki yake akitaka kuchaguliwa, akitaka kuchaguliwa, akitaka achaguliwe akiwa anataka kushiriki uchaguzi? TFF imetengeneza wigo mgumu kwa mtu yeyote wasiomtaka viongozi kuwa sehemu ya uchaguzi kwa kuweka kanuni zinazowalinda viongozi. Kwa mfano, nani amjui Mshindo Msola? Nani amjui Ali Mayai? Duniani kote tunaona wachezaji wa zamani ndio wako kwenye utawala mpira.
Leo mchezaji wa kawaida anakuwaje kwenye utawala wa mpira? Leo hata chama cha wachezaji wa zamani wanashindwa kumdhamini hata Ali Mayai. Kwa nini? Pametengenezwa wigo wa kuwatengenezea viongozi ambao wanajilinda wakiwa madarakani, sio kulinda maslahi ya mpira. Ndio maana leo huwezi kukuta haki za wachezaji wazawa zinapatikana. Huwezi kukuta utendaji wa wazi wa kusimamia mpira ngazi za mikoa mpaka juu. Wamewekwa viongozi ambao wanataka uongozi, sio viongozi ambao wana utashi katika kuongoza. Kwa nini? Ni hizi kanuni tunazozipigia kelele, hata kama zinahalalisha watu, lakini zinatuletea watu haramu kupitia kanuni halali. Sasa nimevutiwa na nadhani pengine tukapata sura mpya kwa namna mambo yalivyo. Ipo hoja ambayo sio hoja inafikirisha sana. Hii nchi mtu akidai haki ambayo haikutekelezwa muda mrefu, akaibuka akawa anaidai, anaonekana mkorofi sana, kwa sababu watu wanaishi kwa ujanja ujanja, wanaishi kwa magilini, wanufaika wa uovu. Haki haijawahi kuombwa na watu wengi, haki inapambaniwa na mtu mmoja. Kinachoonekana sasa, Yanga wanavyopigania hii haki, watu wanashindwa kuangalia matokeo ya haki, wanamwangalia anayepigania haki kwa sababu ya ushabiki tu. Haki ya kushiriki watu uchaguzi, haki ya kupambania uwazi kwenye mpira wetu, sio haki ya club, ni haki ya wadau wa mpira wote. Ndio maana ni ngumu kueleza mafanikio ya mpira wetu wa nchi kama mfumo. Tunazungumzia mafanikio ya mpira wetu kama uwekezaji. Leo ukizungumzia mpira wetu, wa kwanza kumnyoshea kidole ni serikali ambaye ikawekeza miundombinu inayovutia mpaka hizi AFCON na CHAN. Serikali ndio imeweka fedha humo. Serikali ndio inajenga viwanja. Kizimkazi ni serikali. Hawa viongozi wa mpira ni watu wa kusimamia. FIFA ilianza kuleta fedha hapa tangu wakati wa Malinzi, na kabla ya hapo wakati wa Tenga, wakati wa Malinzi. Malinzi alipata shida FIFA kwa sababu ya fedha hizo hizo zilikuwa zinatoka kwa upande wa FIFA. Sasa nini maana yake? FIFA haileti fedha kwa sababu ya Karia yuko madarakani. Ni sera. Tena sisi tulichelewa. Haya macomplex mnayoona yamejengwa nchi zote kupitia fedha za FIFA na miradi yao na mipango ya serikali zao ndani. Tafsiri yake ni kwamba wakati tunazungumzia mpira wetu na kutaka kumtaja mtu kama kafanya mambo makubwa, msisahau mchakato wa ukuzaji wa mpira huwezi kukuzwa na kiongozi wa mpira peke yake, unakuzwa na wadau wengine. Leo mafanikio ya Yanga na Simba, utawatenga Gharib Said Mohamed GSM, utamtenga Mohamed Dewji, utawatenga Azam na wakina Omar Bakhresa na Abubakar, wao si ndio ni timu yao. Kwa nini tunataka kuepuka watu ambao wanawekeza? Utatenga michakato ya vilabu na academy zinazowekeza. Leo kuna viongozi wa vyama vya soka vya wilaya hapa na mikoa ambao mikoa yao ina timu za ligi kuu, ndio wanaongoza kutoa endorsement kwenye kipindi ambacho wao ukiuliza kwenye mikoa wao wamefanya nini, mpira wa mikoa yao ikoje, hata ligi daraja ya tatu hazichezwi kwenye mikoa yao. Fasili yake ni kwamba liko tatizo na namna ambavyo tunadhani kwamba mpira wetu unatakiwa kubadilishwa. Kwa nini lazima ubadilishwe na utaratibu? Sasa uchaguzi wa TFF hawa tayari walitoboa sufuria alafu kaenda kuiweka ipikiwe ugali, maji yote yamezima moto, maji yamezima moto. Tayari utaratibu wa kumtoa Karia madarakani hauwezekani kwa sababu kanuni ndio zimewekwa yeye awe kiongozi. Hoja sio kumtoa madarakani, hoja utaratibu wa kushirikisha watu wengine kwenye uongozi umekuwa una mbinyo sana, tena ni kinyume na sera mpaka kwenye ukomo wa uongozi. Kwa nini anang'ang'ania madarakani? Kwa nini kama kafanya vizuri hataki kushindana na wengine? Kwa nini hataki kushindana na wengine? Kwa nini wana lugha za ujivuni? Mtu asiyethamini nguvu ya watu anadhani yeye ana nguvu kwa sababu ya madhaifu na namna ambavyo tunatangaza mpira wetu. Lakini hawa ni nani kwenye nchi ya watu milioni 60? Wote unafikiri nchi wote ni wajinga wasiweza kujitambua? Haki huwa inaanzishwa na mtu. Kinachofanyika na kinachoendelea kufanyika ni njia bora ya kuhakikisha kwamba haki zinatendeka. Hata awe rais leo na kesho, ajue atakaa madarakani katika mitindo ambayo yupo, sio kwa utashi wa utaratibu. Ni utaratibu uliotafutia utashi wao, sio utaratibu ambao unataka utashi wa watu wengi. Ni aibu kwenye nchi ya watu milioni 60, nchi na watu wanaelimika kila siku, bado mna mibinyo ya taratibu za kuingiza watu kwenye mamlaka kwa sababu tu ya kulinda maslahi yao, sio kulinda maslahi ya hili taifa. Mpira sio wale viongozi wa TFF, mpira sio watu wale wanaokusanyana kusanyana mpaka watu wanakalishana pale kikabila. Mpira huwezi kuongozwa katika muktadha huo. Mpira huu tukikaa tuulize, angalia viongozi wa vyama vya soka vya mikoa, wasifu wao ni aibu, ni aibu katika nchi. Huwezi kuongoza mpira na watu ambao sio watu wa mpira. Aibu katika nchi. Nenda mikoani huko, mimi na uzoefu mikoani, hakuna viongozi wa mpira ambao wana wasifu wa mpira. Alafu tukiuliza nchi inaendeleaje kimpira, tunakuta viongozi wa mpira ambao hawana wasifu wa mpira. Hawawezi kuutumikia mpira, hawana maono kwenye mpira. Ukikuta wanasiasa, si diwani, si nani, ndio vikiti wafanya biashara, ndio wamejaa huko. Nyuma wanazungukwa na nani? Anaweka katibu ambaye atakaa tu kumlindia maslahi yao.
Timu za FDL zinapewa fedha za Azam Federation, CRDB Federation, hawapewi. Ubabaishaji, kwa sababu wako watu ambao hawawezi kuvuja jasho la mpira. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira hayo ambayo yamewekwa na kanuni ngumu zinazokwenda kufanya kazi iwe ngumu. Kwa sababu kumtengeneza kiongozi asiyewajibika ili abaki madarakani ni kuifanya hiyo jamii ishindwe kuwajibikiwa. Ndicho ambacho tunakiona katika mpira wa nchi na matatizo ambayo yako. Kwa hiyo hayo ndio matatizo. Sasa leo akitokea mtu anataka haki ya uwazi, watakwambia huko nyuma ulikuwa wapi? Ndugu yangu, mtu akikumbuka shuka asubuhi, usimwambie jana mbona kujifunika. Mpe muda ajifunike. Ndicho ambacho kinatazamika.
Shukrani sana Kocha Zuberi kwa eneo hilo, umetupitisha vizuri kabisa.
Ni wazi kwamba kama taifa na wadau wa michezo na viongozi wetu wa mpira, haya yanayokuja, haya yanayotokea, wanasema wake up call. Ni kipindi ambapo kwenye jamii wapo watu wana mitazamo chanya. Ukiona unakosolewa kwa nafasi yako, usiwatazame kama maadui wanaokukosoa. Tazama yanayokosolewa yapo katika muktadha gani. Mimi ningekuwa na watu tunaomzunguka Karia, wangeacha kumpamba, wangemsaidia kutafuta namna bora ya kujua mahitaji ya mwendo wa mpira wetu uende wapi, changamoto ziko wapi. Bahati mbaya, yule alikuwa ni rais ambaye ana bahati sana, lakini alijiingiza mkenge kwa ufahamu wake mwenyewe. Hakuna mtu alikuwa na shida na Karia. Juzi sio ametoka kumwambia anatosha huyu, lakini namna anavyoyachukulia mambo ndivyo ambavyo tuwatazama kina Mguto. Ndio nimemtazama huyu wakili wa juzi, majibu yake. Kukaa unazungumzia maslahi ya watu zaidi ya milioni 40, kama unazungumza na watu watatu, unakosa leadership wisdom, unakosa hekima, unakosa maadili, unaleta ujivuni, unawaona watu hawafai, na watu wakikwambia utaona wanakufuatafuata. Tuna rekodi viongozi wa TFF wengi wajivuni sana, wanadharau watu wanaowaongoza. Ukiwalalamikia kwa sababu vilabu vingine watu hawajitambui. Mimi nasema vilabu vyetu ndio vimezalisha haya vyote, Simba, Yanga wakiwemo, Yanga ndo anaamka, vyote vimezalisha ujinga. Ndio maana mpaka kuna mashabiki wanadhani ukidai haki wewe ni mjinga. Juzi imedaiwa haki ya bodi ya ligi kuvunjwa hapa, kulalamikia waamuzi. Faida yetu tumeleta waamuzi kutoka nje, tumeona quality tuliopewa. Unaona, kwa maana yake apongezwe Yanga kwa kupigania ile haki. Leo Yanga anapigania haki, sio anapigania Yanga, anapigania haki ya uhuru kwenye mpira. Leo sio viongozi wa Yanga tu walioomba, kesho atakuja kuomba babako mzazi au wewe mwenyewe. Hutoshiriki kwenye uongozi wa mpira wa nchi kwa sababu kumewekwa mbinyo. Watu wengine wengi huwa ni kawaida, watu wengine wakiwa wanadai haki zao, watu wengine wanaona kama sio sawa sawa. Kwa hiyo haya ndio matatizo ambayo tunayaona katika mpira wetu na mwenendo wa mambo yanavyokwenda.
Shukrani Kocha Zuberi.